Approach. Nikiita jina lako nasimama. Tuko na PS huyu Fikirini atakuja hapa, but tuko na PS wa Dr. Raymond Omolo. Tuko na PS wa Cooperative ndugu yangu Patrick Lemi. Tuko na PS wa Aviation, yani mambo ya ndege ndege hapa na pale, anaitwa Teresia Mbaika. Tuko na PS wa nini? Wa mambo ya viwanda anaitwa Dr. Juma Mukhwana. Nadhani hao ndio tumetembea naona serikali wa nyadhifa zile za juujuu, msimame the chairman. Tuko Kitui, mmesahau PS wenu, nyinyi si wazuri. Tuko na sasa na tuko na viongozi wengine wa serikali, tafadhali tuko na CEOs wote waamuke pale. Tuko na maboard chairs, board directors, mahali huko popote, bwamuka, mwamuke muwasalimie. Asanteni sana. Sasa Fikirini Jacobs, embe ambia vijana wetu jambo moja ama mbili. Yeah.
Vijana power! Vijana power! Vijana woza woza! Wapi top shot ya rais? Wapi top shot ya fireman? Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni katibu kijana zaidi katika historia ya taifa la Kenya na ninasimamia masuala ya vijana katika Wizara ya Vijana na Michezo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Salim Mvurya katika administration hii ya Mheshimiwa Dr. William Ruto. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana kwa sababu hatua hii ambayo nyinyi wenyewe mlichukua ilihitaji mahali fulani pia nyinyi mjukumike, na mlijukumika, ndio maana mmefika mahali mmefika. Kwa hivyo mimi pia nasema top shota kwenu sana. Mimi, Your Excellency, naomba nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa sababu mimi leo asubuhi, Your Excellency, nilikuwa nafikiria na nikaona kuna tofauti kubwa sana kati ya kijana wa Kenya wa siku za juzi na kijana wa Kenya wa siku za leo hii. Mahali ambapo sisi tumetoka ilikuwa kijana kama hawa, Your Excellency, ambao elimu yao ilikuwa kidogo, mambo yao ilikuwa imeisha na kulikuwa hakuna matumaini zaidi ya hiyo tena. Lakini siku hizi za leo, kupitia kwa uongozi wako Your Excellency, kijana ambaye pia hakupata masomo vizuri, umempatia nafasi ya kuwa na tabasamu tena na kuwa mwekezaji na kuwa mwanabiashara na kuwa na skill katika maisha yake, Your Excellency. Your Excellency, tumetoka mahali ambapo kijana wa taifa la Kenya alikuwa anaonekana kama mtu wa kutumika katika mikutano ya kisiasa peke yake. Lakini wewe Your Excellency umesema katika karne hii ya leo, miaka 26 ndani ya karne ya 21, kijana wa taifa la Kenya umetaka Your Excellency pia yeye awe mwanabiashara na awe mtu wa kwanza kusimama kuchunga biashara yake. Your Excellency, tumetoka mahali ambapo kijana wa taifa la Kenya alitumika tu kuwa blogger, alitumika tu kama mtu wa kupiga kelele katika mikutano. Lakini leo hii kijana wa taifa la Kenya ni mwenye ujuzi, amekuwa plumber, amekuwa mason, na kijana wa dunia ya leo, Your Excellency, umempatia pesa ya kuwekeza katika biashara. Your Excellency, tumetoka dunia ambapo hawa PWDs walikuwa, Your Excellency, wanaonekana kama watu ambao hawana faida tena na thamani katika maisha. Lakini leo hii Your Excellency, kupitia project hii ya Nyota umeiweka 5% kubenefit wale PWDs, na ndio maana wako hapa Your Excellency, pia wao kuanza na safari ya kujiendeleza katika biashara. Na kwa sababu ya hiyo story, vijana power, kwa sababu ya hiyo story mimi nataka nione top shot ya rais bwana. Asante sana. Lakini sasa nikimaliza, nataka niwaombe ndugu zangu, safari hii Ya kubadilisha uchumi wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Rais amekaa na akapanga na akaona nyinyi wenyewe muwe washirika. His Excellency the President, in his ultimate wisdom, has nominated all of us to be partners in the journey of economic reawakening of our country. As such, all of us now have a responsibility to form part of the energy which will lift up the economy of our country. Kwa hivyo mimi nawaomba, Mheshimiwa Rais ametupanga. Sasa sisi nasi tukue responsible, tutumie mapeni yetu sawasawa, ili siku nyingine hata president akifika hapa mumkaribishe kwa biashara yako, umwambie president, hii hapa ndo ambapo ile pesa ambayo umenipatia imeweza kunifikisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Woza woza. Asante.
Vijana oye!